Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yanbaghi lijalalihi wa adhimi sultanihi. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'du, ndugu mtazamaji, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ninakuhusia kama ambavyo naihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Karibu katika darsa nambari 25 chini ya unwani inayosema ma hukmu duai al-amwati, ni nini hukmu ya kuomba wafu au alghaibina, ama walio mbali. Tuanze na hii nukta ya mwisho, kuwaomba walio mbali. Kuwaomba walio mbali ni katika shirki na ni tofauti na kumuomba, yani kumuomba aliye mbali ni tofauti na kumuomba mtu aliyoko mbele yako. Mtu aliyoko mbele yako ni jaiz kumuomba akukopeshe ama akuazime ama akupe. Kwa mfano unaomba chumvi. Qurani imewalaumu wale ambao wanazuia vitu vidogo vidogo. Ina maana imeruhusu watu kuombana na kusaidiana vitu vidogo vidogo kama chumvi. Taban mimi natoa mifano ya kijijini. Watu wa mjini wanasema wameendelea, kuna mambo mengi ya kisocial wameyakata. Watu mjini hawaombani nini chumvi, hawaombani moto. Lakini natoa mifano ya kizamani mimi. Watu wanaombana vitu vidogo vidogo kwa lugha fupi hivyo. Mtu anaweza kuomba hata nini, anaweza kuomba hata jembe au bereshi, kwa sababu mtu hawezi kuwa na vitu vyote. Kwa hivyo inajuzu katika sheria kuombana vitu katika hali ya kawaida na ada. Qurani inasema wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika wema na takwa. Unaweza kumsaidia mwenzio ada ya mtoto wa shule, unaweza kumsaidia chakula. Qurani inasema ilipowasifu waumini akasema walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum, kuna wale ambao kuna haki maalum katika mali zao, lisaili, kwa wanaoomba, walmahrum, na wale ambao hawaombi. Wa amma saila fala tanhar, ama anayeomba usimfukuze. Taban hii ni kwa upande wa wale ambao wanasemeshwa, wale ambao wanatakiwa watoe pindi wanapoombwa. Ni jambo linalofahamika katika sheria yetu, makemeo makali juu ya tabia ya kuombaomba, na kwamba mlango wa kuomba umefanywa ni mfinyu katika sharia, na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa chini. Mkono wa chini unapokea, mkono wa juu na unatoa. Alyadu alulya, mkono wa juu, khairun min alyadi as-sufla, ni bora kuliko mkono wa chini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia mtu mmoja, alisema lau kama mmoja wenu atachukua kamba yake akenda akafunga mzigo wa kuni akauuza, ni bora kwake yeye kuliko nini kuwaomba watu. Kwa hivyo zile adila zilizohimiza kuwapa wanaomba zimewasemesha wale ambao wataombwa. Ikitokea mtu ameomba na ni muhitaji, wasimnyime na wasimfukuze na wasimkemee. Lakini wakati huo huo Qur'ani nini adila za dini zimezungumza na watu ni katika suala la kuomba, na sheria ikawa imelikemea na imefanya mlango wake ni mfinyu kama vile mlango wa dharura. Lakini biljumla tunasema inajuzu kuomba au kuombana vile vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wetu. Na angalia, ninasema kuna tofauti ikiwa wewe uko mbele yangu nikasema naomba 10,000, iwe ninaomba au ninaazima, hilo ni swala linajulikana. Na katika lugha ya Kiswahili na katika lugha ya dini hatusemi hiyo ni dua, hatusemi hiyo ni dua, na wala haujamweka yule unayemwomba nafasi ya Mwenyezi Mungu Jalla wala. Lakini angalia mfano wa pili, mtu yuko Dar es Salaam, wewe uko hapa unasema naomba unisaidie, matatizo yamenifunga. Unaomba, wala huongei naye kwa njia ya simu, kwa sababu simu ni kama ana kwa ana. Unaongea Unaitakidi kwamba anakusikia. Sehemu ya kwanza ya kumpa Mungu hapa ni kuwa umempa usikivu na kujua shida zako ukiwa mbali, na unaomba ukiwa mbali kwa kunong'ona, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Azza Jalla hujua shida za waja wake wakiwa mbali na wanamuomba kwa sauti yani khafi ya siri, unaona. Lakini unamuomba jambo ambalo liko nje ya uwezo wake, liko nje ya uwezo wake katika kujua kuwa wewe unamuomba, hakusikii. La yasma'u du'aakum, Qur'ani imesema usimuombe yule ambaye hasikii dua yako, na pia usiombe kitu ambacho hata kama atakusikia hana uwezo nacho. Usimuombe binadamu mtoto. Kwa hivyo umeona kwenye nukta ambayo inajuzu kuombana, na tunaombana kwa mipaka gani? Kumuomba mtu aliyeghaib, awe yuko hai ama amekufa, yuko mbali, hilo ni jambo ambalo halijuzu kisheria. Ama duaul amwati, duaul amwati, je, inajuzu duaul amwati? Kabla hatujauliza inajuzu, je, swala hili lipo? Naam, lipo, kama ambavyo tuliashiria katika kipindi kilichopita. Watu huwa wanaenda makaburini wakawaomba wafu. Inaweza kuwa inakuja kwa sura ya kwenda kusafisha kaburi, lakini kwa nini usiagize watu wakasafisha? Kwa nini usimpe hata mtu pesa akaenda akasafisha mfanyakazi, mpaka uende mwenyewe katika hali ya unyenyekevu? Mtu anaweza akasafisha kaburi na akabakia hapo hapo aondoki. Kwa hivyo kuna suala la walio hai kuwategemea walio wafu, mpaka hilo limepeleka, limeenda mpaka limezalisha itikadi ya urongo ya mawasiliano na mahusiano kati ya walio hai na walio wafu, chini ya unwani ya itikadi ya mizimu. Watu wanaamini mizimu, yani mizimu ni watu waliokufa. Kwa jumla ya itikadi za watu ni kuwa wamepata uwezo kuliko walivyokuwa hai. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu huenda makaburini wakawaomba vitu ambavyo wakati wa uhai walikuwa hawawaombi. Kwa hivyo wamekwisha kuwapaisha, wamekwisha kuwapa uwezo. Qur'ani ikizungumza inazungumza kwamba wao wameshuka chini kuliko walivyokuwa hai. Inajuzu kumwomba aliyoko mbele yako aliye hai kumwomba 10,000, lakini akishafariki ukaenda kaburini ukisema unaomba 10,000, Qur'ani inasema amwatun, hawa wamekufa, ghairu ahya, hawako hai. Unaona Qur'ani inapozungumza kwamba hawafai kuombwa na wako duni, inasema hawa ni wafu, hawako hai. Ina maana walioko hai wana uwezo kuliko waliokufa. Kama kuna mmoja anamuhitajia mwenzake kwa njia inayojuzu, basi ni aliyofariki ndio anamuhitajia aliye hai kwa dua na sadaka, lakini wewe humuhitaji maiti kwa namna yoyote ile. Kwa hivyo swala hili lipo, ndio maana limekuja katika unwani ma hukmu duai al-amwati. Tumesema hii itikadi ya mizimu ni ya urongo. Sikumbuki kama tumepata kutaja katika darasa za nyuma, lakini acha nigusie hapa kwamba nini katika miamala ya binadamu na hawa wanaowaitakidi kwamba ni mizimu. Mizimu ni nini? Ni watu waliokufa wamekuwa na uwezo na nguvu ya ziada tofauti na walivyokuwa hai, na wanaweza kurudi wakatunufaisha ama wakatudhuru. Kwa lugha ya jumla, wana athari, wanaweza kuathiri maisha yetu. Kwa sababu ya itikadi hii, watu huwa wanawaomba hawa wafu manfaa na huwa wanawaomba wawakinge na madhara. Hii ndio itikadi ya mizimu. Hata kuna watu huwa akidondosha chakula anasema usiokote. Angalia, tunawanyanyua alafu wakati huo tunawateremsha. Usiokote. Kwa nini? Mizimu watakuja kula. Hasa nini? Wakati mwingine watu wanasema jamani, mtu mmoja anasema siku yake imekuwa ambayo imekuwa na matatizo. Kwa sababu gani? Kwa sababu mizimu imekasirika au marehemu amekasirika. Kwa sababu gani wamekasirika? Kwa sababu siku ya Idi hatukufukiza ubani. Ubani eti ni chakula cha maiti. Si mumesema wana uwezo na sisi tuwaomba wao tuwategemea, inakuwaje tena wakasirika wanataka moshi? Unaona mambo ya urongo yalivyo na migongano mingi. Kwa hivyo watu wanaamini Ni mawasiliano na connection na mahusiano kati ya walio hai na walio wafu. Hawa wanaitwa mizimu. Mtu anaweza Mwenyezi Mungu Azza Jalla akamnusuru kutokana na tatizo fulani, kutokana na ajali, ukasikia watu wanasema mizimu yake ni mikali bwana, mizimu yake imemwangalia. Kwa hivyo itikadi hii ndiyo inayopelekea watu wakawaomba wasiokuwa Mwenyezi Mungu Azza Jalla, wakawaomba wafu. Ma hukmu du'ai al-amwati au al-ghaibina, ni nini hukumu ya kuwaomba wafu ama walio mbali? Aljawabu anasema du'aul amwati au al-ghaibina, kuwaomba wafu ama walio mbali, mina shirki al-akbari, ni katika shirki iliyokuwa kubwa zaidi. Shirki zilizokubwa ziko nyingi, hiyo ni miongoni mwa hizo. Shirki kubwa humtoa mtu katika Uislamu. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu Azza Jalla anasema wala tad'u min dunillah, wala usiombe kinyume na Mwenyezi Mungu. Wala tad'u min dunillah ma la yanfa'uka, ukiomba ambacho si Mwenyezi Mungu hakiwezi kukunufaisha. Wala yadhuruka, wala hakina uwezo wa kukudhuru. Fa in fa'alta, ikiwa utaomba kinyume na Mwenyezi Mungu, fa innaka idhan min adh-dhalimina, hakika wewe ni katika madhalim. Nini maana ya madhalim? Ai mina almushrikina, yani wewe ni katika washirikina. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man mata, yeyote ambaye atafariki, wa huwa yad'u min dunillah, naye anaomba kisicho Mwenyezi Mungu, niddan, Mungu mshirika. Manake akiomba kisichokuwa Mwenyezi Mungu Azza Jalla, amekifanya hicho ni mshirika wa Mwenyezi Mungu Azza Jalla kwenye kutegemewa na kuombwa. Ndio maana akasema anaomba kisichokuwa Mwenyezi Mungu niddan, mshirika, yani Mungu wa kishirikina. Dakhala nara, mtu huyu ataingia motoni. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii ni sahihi na imepokelewa na al-Imamu al-Bukhari. Kwa hapa tutakuwa tumemaliza kwa mukhtasari hivyo maelezo kuhusiana na unwani iliyotangulia, na tunaitambulisha kwenu nyinyi unwani ifuatayo inasema hali dua wa ibada, je, dua ni ibada? Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.